Mtazamaji wa Lokoma TV, this exclusive interview. Leo nimekutana na Amini, kipindi ambacho sijategemea kama nitamkuta hapa. Kwanza nimefurahi sana kukutana na yeye. Mambo?
Poa poa.
Mishe zinaenda?
Ya, mishe zinakwenda kama Mwenyezi Mungu alivyopanga.
Kimya sana. Kuna kitu behind chochote kinaendelea?
Sipo kimya. Kwanza Amini na bendi yangu inaitwa Amini Band ambayo ina perform katika sehemu tofauti, katika shughuli tofauti na bado naendelea kurekodi. Nimepanga siku na mwezi na tarehe ya kuweza kutoa single yangu. Kwa hiyo sipo kimya, kazi zinaendelea.
Nini mtazamo wako juu ya tamasha hili?
Cha kwanza tamasha hili la Bongo Legend Music Festival linawarudisha wanamuziki wote waliotengeneza barabara, ambao barabara hiyo kuna wanamuziki leo wanajulikana na maisha yao yamebadilika, lakini kupitia wanamuziki wa zamani. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba tamasha hili linawaleta karibu na kuwarudisha tena katika ramani ya muziki na kuwarudisha katika maisha yale ya muziki. Kama waliona wakae kimya wasifanye muziki, lakini tamasha hili kila mtu ameingia na morali ya kusema kwamba tamasha likiisha watu wanaingia studio na wanaanza kutoa nyimbo yao.
Najua umepita katika festival nyingi sana. Vipi mtazamo wako unavyoona? Mwitiko umekuwa mkubwa wa mashabiki wameweza kuingia katika tamasha hili?
Mwitiko uko vizuri. Mwitiko uko vizuri kwa sababu unajua kuna watu wanapenda starehe zao kutoka kwanza saa 3 saa 4 na kuendelea. Umeelewa? Na ukiangalia Tanzania nzima inaijua hii tamasha. Kwa hiyo kila kitu nafikiri kiko sawa na kitaenda sawa.
Na vipi tutarajie mziki, yani tutarajie mziki tofauti na bendi kama ulivyosema mziki tu wewe mwenyewe, labda kama wasanii kwa sasa hivi tunaona EP, album, EP, album zimekuwa nyingi sana. Na wewe kwako tutarajie?
Mwanamuziki kwanza unatakiwa uwe na album. Kwa kama mwanamuziki hauna album hiyo ni tatizo. Kwa hiyo nikisema nitoe album naweza nikatoa hata kesho. Kwa nitaanza kutoa single alafu nitaangalia nitoe EP au nitoe album kwa sababu nina nyimbo nyingi sana.
Performance leo hapo vipi?
Ya, watu wasubiri tu.
Kwa hiyo tukae kwa mkao wa kula shangwe kama lote ama nini?